Tupo Konde Village na mmoja kati ya msanii ambaye ni yupo Konde Gang na ni msanii wa Konde Gang ni Ibraah, mtu mzima Ibraah. Ibraah, inakuwaje mwanangu?
Bana, mimi niko poa mzee wangu.
Mzima upo?
Yes, I'm good.
Ibraah kimya sana wazi. Yaani umepotea, tuna posti tu za gym wapi? Yaani kimya sana mzee wangu. What's happened?
Something happened and it's something bad. It's not like something good, but tunamshukuru Mwenyezi Mungu limeshafika kwa wakubwa wetu BASATA. Ndio shirika ambalo linatulea, shirika ambalo naweza nikasema ni mama ni baba kwenye muziki wetu wa Tanzania, right? Naamini kila kitu kitakuwa sawa on time na soon nita release nyimbo. Yeah.
Harmonize pale tumemsikia akizungumzia issue yako na amesema ishafika serikalini. Wewe kama msanii huwa yani, kwa sababu ushaandaa kazi zinabidi zitoke afu zinakuwa hizi mitikasi inayotokea hivi sasa. Inakuwa ni ugumu kwa kiwango gani ama unaumia kwa kiwango gani kuona hii mitikasi inatokea?
Kikubwa ni kwamba naumia tu kwa sababu nashindwa kurepresent vision yangu kwa watu, kwa sababu kila msanii ana vision yake, and unapokaa kwa muda mrefu haujafanya chochote, ndio maana watu wanakuja pale wanasema bana tumemiss kazi, kwa sababu wanahitaji kuona vision yako tena, ni nini unafanya, nini unaendelea kufanya, kwa sababu msanii unavyokuja unakuja watu wanakujua, yes, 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 you tunakujua ni wewe sasa. Okay, what yani special zaidi ndani yake ni nini? So sasa hivi ni muda mzuri wa kuwaonesha watu kwamba yes, naweza kufanya chochote, naweza kufanya kwa sababu nimechagua mziki kuwa ni kazi yangu, naweza kufanya chochote kwenye mziki and I'm so happy. Nafanya kazi zangu vizuri every week, nafanya music and haitoki kwa sababu kuna tu hizo changamoto. So niwaombe wazazi wangu BASATA, walezi wangu, najua kwamba limewafikia na litafanyika kwa haraka, lakini walifanyie kidogo wepesi, kwa sababu mpaka sasa hivi na miezi 8, miezi 6 kama sijatoa ngoma. Kwa it means career yangu inakuwa sijafanya chochote, sikuzi chochote kwenye mimi, right? So kikubwa ni kuiomba tu BASATA watufanyie wepesi, ila kazi zipo, kazi ni nzuri, na imani mashabiki zangu wataenjoy zaidi because mimi nafanyaga perfect perfect.
Huu mchongo wa kukaa kimya kwa muda mrefu sana. Huhofii ama huogopi pengine kwa sababu wasanii wanatoa kazi kila siku daily wanaachia kazi na wewe upo kimya kwa muda mrefu sana. Uhisi kwamba pengine mashabiki wataanza kupukutika mdogo mdogo?
Kwa sababu pengo langu sijamuona wa kuziba, kwa siwezi kuhofia chochote kwa sababu yes of course hata ukiplay nyimbo ya Ibraah, ukiplay nyimbo ya msanii mwingine unajua kabisa huyu ni msanii mwingine na huyu ni Ibraah. So pengo langu sijamuona mtu wa kurecover, ila angekuwepo wa kurecover, yes ningekuwa naumia sana kwa sababu ningejua like yes ile nafasi yangu itapotea, ila sijamuona wa kurecover.
Mpaka sasa hivi wasanii wanaotoa kazi hujaona mtu yote kama anaziba tu.
Sijaona mtu wa kuziba pengo langu kwa sababu lipo kama lilivyo.
Nafasi yako ipo pale pale.
Yes of course.
Tunaona Konde Gang ni group ambalo na pia ni lebo ambayo ilikuwa inamiliki wasanii wengi sana. Lakini ndio msanii pekee mpaka hivi sasa ambaye upo bado Konde Gang. Na tunaona umesema kazi unafanya, lakini ndio kuna mitikasi ambayo inaendelea hivi sasa. Hizi stories ambazo zipo nje ya kapeti kwamba Konde Gang bana maisha pale sijui kuna mitikasi haipo sawa, sijui mara Harmonize kafanya hivi kafanya hivi. Hii mitikasi ipo kweli ama ni story tu za wale ambao wanatoka wanaamua kuzizusha?
Bro, mitikasi ipo, lakini hamna familia ambayo haina mitikasi. Yani hakuna palipo na kampuni ambayo haina mitikasi. Na ukimwona mtu anaongea ni yeye, kama umepishana na mtu usiforce na mimi nipishane naye, au usiforce kuwalazimisha watu kwamba yule mtu ni mbaya. No, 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 haiko hivyo. Yani dunia kwanza haiko hivyo unavyotaka wewe iwe. Wewe umeelewana na mtu, kwani hamna watu ambao hawaelewani nao? Yeah, of course, which nisiseme kuelewana, wao ni watu ambao wanaelewana, labda kuna vitu tu wamekosana, kwa sababu hata Harmonize mwenyewe ukimsikia anakuambia like sina tatizo nao. So I'm so happy kwamba mimi maelewano yangu na bro yako sawa na kampuni yangu tuko sawa, so hatujapishana. Tukipishana mtaona. Yes.
Pengine wewe ni wa kule kule nyumbani ndio maana mpo sawa sana mna.
No, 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 bro, music is business, bro. Music is business, yeah. Music is business. So ukienda tofauti na mimi, nitakuonesha kwamba umeenda tofauti na mimi. It's not, yeah.
Last question nataka nikuulize. Kuna issue kwamba inaendelea hivi sasa. Ni kweli kwamba kwa sababu Harmonize alikuwa anasema kwamba kadi zake Kajala alikuwa anajua password kila kitu, lakini Kajala akaja kuulizwa akasema ni issue ni kwamba watu wote wa Konde Gang password za benki sijui wote wanazijua. Hii mchongo upo vipi?
Singekuwa naenda kuchota kila siku sasa. Mimi sijawahi kujua password ya Harmonize popote. Yani sijawahi kujua password ya Harmonize yoyote, yoyote, yani sio ya kwenye simu, Sio kwenye shelf, sijui shelf kile anaweka vitu vyake. Sio sijui maana vigari vyao hivi vya bei nduki hivi wanawekaga vitu yao hayo malock sijui manini. Sijawahi kujua chochote bro. So kama mtu ameongea hivyo, labda yeye mwenyewe alikuwa na kuna vitu anakusudia kuongea, but it's not like eti kila mtu Konde Gang. So how wewe kwani Harmonize kadi yake ya benki ni nini? Ni kwamba ni ndala unaweza kuvaa tu kaenda?
Kwa hiyo mchongo haupo sawa.
Ya, sio kweli.
But thanks for your time. Nataka kupumzika.
Thank you so much.